Na mtazamaji, mchambuzi wa masuala ya kisiasa namzungumzia Profesa Herman Manyora kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka na kuweza kumulika siasa za hapo mbeleni. Kulingana na Profesa Herman Manyora kwenye mahojiano ya moja kwa moja, ameweza kuweka wazi kwamba huenda mazungumzo baina ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza yakaweza kufanya ama kusambaratisha baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya. Amesema kwamba ndio ni vizuri Azimio na Kenya Kwanza wamekubaliana kuweza kufanya mazungumzo kwa lengo la kuweza kulikomboa taifa hili, lakini pia kwa upande mwingine amesema kwamba kuna baadhi ya viongozi ama wabunge na vile vile wale ambao ni viongozi wakubwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja na upande wa Kenya Kwanza wataweza kuathirika. Kulingana na Profesa Herman Manyora, anasema kwamba huenda mazungumzo baina ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga yakaweza kuleta mabadiliko makubwa hapa nchini Kenya. Kwanza anasema kwamba jambo la kwanza, hali ya utalii itaweza kurejea hapa nchini Kenya, ambapo pia hali ya utulivu itaweza kurejea nchini Kenya. Hiyo ikiwa ni taarifa nzuri kwa Wakenya. Lakini kwa masuala ya siasa amesema kwamba huenda naibu rais Rigathi Gachagua akaweza kujipata kona mbaya, kwani endapo Raila Amolo Odinga ataweza kuingia ndani ya serikali, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Rigathi Gachagua na kiongozi kama Musalia Mudavadi na pia kiongozi kama Moses Masika Wetangula wakaweza kujipata kona mbaya. Pia ameweza kuguzia swala la wabunge wa Azimio la Umoja ambao waliweza kusaliti muungano wa Azimio na kuweza kujiunga na Kenya Kwanza, akisema kwamba wabunge hao pia wataweza kujipata kona mbaya, akiweza kutumia mfano wake Jalang'o ambaye ni mbunge wa Lang'ata. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Profesa Herman Manyora anasema kwamba wale wabunge ambao waliweza kusaliti muungano wa Azimio la Umoja sasa kitawaramba.